Kabla ya chochote, wacha tuangazie hizi taarifa za biashara zinazohusiana na wauzaji mazao ya kilimo ugenini ambao sasa wamepongeza juhudi za serikali za kuafikia mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na Uingereza kabla ya taifa hilo kujiondoa kwenye Jumuiya ya Nchi za Ulaya mwishoni mwa mwaka huu. Kundi hilo ambalo linajumuisha wakulima wa maua na wale wa bidhaa za mboga na matunda yanayouzwa ugenini linasema mkataba huo utawaokolea ushuru wa asilimia 8 wanapouza bidhaa zao katika masoko ya Ulaya.
Kenya and the United Kingdom have concluded the negotiations for an economic partnership agreement following our recent trade talks.
Taarifa hii ya waziri wa biashara Betty Maina siku ya Jumanne ilifufua matumaini ya wauzaji wa mazao ya kilimo kuendelea kufurahia mpango wa kuota bila kutozwa ushuru kwa kuuza bidhaa zao nchini Uingereza baada ya taifa hilo kujiondoa kwenye Jumuiya ya Nchi za Ulaya hapo tarehe 31 Disemba mwaka huu. Hatua hiyo iliadhimisha awamu ya kwanza ya mkataba kuhusu biashara na uwekezaji baina ya nchi hizi mbili, huku awamu ya pili ikiratibiwa kuanza mwishoni mwa mwaka. Wadau sasa wanapongeza mkondo huo kama unaofaa zaidi.
We are excited that finally Kenya and UK have a deal. Previously, we've dealt with the UK as Europe, but now we're going to deal with UK as UK and Europe as UK. That means that we have a reason and a purpose to, we have a reason why and how we can engage with them.
Wakiongea wakati wa kutia saini mkakati wa mawasiliano kuhusu mauzo ya bidhaa za kilimo cha maua, mboga na matunda, wadau wa sekta hiyo walisema licha ya kuafikia mkataba huo, bado kuna haja ya kuboresha miundo msingi ya humu nchini ili kufanikisha mipango ya kuongezea thamani bidhaa za kuuzwa ugenini.
What we need to do is to ensure that we deal with certain issues. One, fumigation facility to fumigate our flowers into UK because of quarantine pests, particularly false and armyworm, and also a hot water treatment for our mangoes so that we can resume export of mango into UK and into Europe.
Wakati huo huo, ripoti za hivi punde kutoka Baraza la Ustawishaji Bidhaa za Kuuzwa Ugenini na Kuendeleza Nembo ya Kenya zinaonyesha kwamba juhudi za kufikia masoko ya kigeni bado ni changamoto kwa wakulima wa humu nchini ambao walikosa maarifa kuhusu masoko na pia mipango duni ya uuzaji hata kabla ya matatizo yaliyosababishwa na janga la COVID-19.
We are calling on government to help us put pressure from this end. So we have had discussions with the State Department of Trade, how they can engage with their counterparts within the embassies here.
Takwimu zilizoko sasa kuhusu biashara ya hadi Agosti mwaka 2020 zinaonyesha kwamba Kenya iliuza ugenini bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 34.9 na gharama yake ya bidhaa zilizoagizwa kutoka nje ilikuwa shilingi bilioni 18.9, huku kukiwa na pengo la kibiashara la shilingi bilioni 15.9 upande wa Kenya.